Ingia katika kaunti ya Kajiado ambapo madereva wa tuktuk katika kaunti hiyo ya Kajiado wamelalamikia uamuzi wa serikali ya kaunti hiyo kuwahamisha kutoka eneo la maegesho yao ili kuwapa matatu nafasi hiyo. Madereva hao wamekataa uamuzi huo na kutaka kuwa na mkutano ama mazungumzo na serikali ya kaunti ya Kajiado.
Ile stage tulikuwa tunabebea pale Kiserian, tumeambiwa tu relocate kutoka kwa stage ambayo ilikuwa kubwa tukapelekwa kwa stage ambayo ni ndogo sana, na kwa hiyo stage tunaona kweli hatuwezi toshea, na ndio maana tuko hapa tuweze kuzungumza na hawa members wangu, tuweze kujua venye tutaonana na watu wa Kanjo, tuwaelezee kwamba hatuwezi toshea pale, na the local administration yote tuwaelezee hatuwezi toshea pale, na wakubali tu tuendelee kubebea mahali tulikuwa tunabebea. Kwa sababu as leaders tutajaribu kujipanga tuhakikishe kwamba kama ni tuktuk zinaleta jam, tuhakikishe kwamba hiyo jam imeisha.
Sasa tunaongea kuhusu hii mambo ya Kanjo, mahali tulikuwa tunabembea wanatufukuza juu ati tunafunga barabara, sijui tunafunga barabara hapo, hakuna njia ya kupita. Sasa ndio sisi tunajiongelelea kwa Kanjo, mahali walituweka hatutoshei. Asubuhi tumeenda tukapanga tuktuk 16 na tuko tuktuk 100. Sasa ndio tunashindwa kwa nini walitufanya hivyo. Sisi tunalipanga Kanjo, hatusumbuanangi na wao, tunalipanga venye wanastahili. Hata hao ni wasaidi, hawajai kuja kutuambia hatujalipa.
Waja tuko saa hizi hiyo wana demand inatoshea zaidi ya tuktuku 50, na hawa watu unaona hapa wanalisha zaidi ya familia 500 kila siku, na hizi sako ni sako mbili za tuktuk, na kila sako imeweza kuajiri watu zaidi ya watu watano wale wanafaidika na hizo ofisi kila siku. Sasa swali letu ni wanatupea kwa street tuende tufanye nini na biashara yetu itakuwaje?
Naam, na katika kaunti